Mambo vipi Tanzania? Hii ni Bugene TV, tunakusogezea habari mbalimbali za michezo zilizobamba katika magazeti mbalimbali asubuhi hii ya leo kupitia magazeti mbalimbali. Usisahau kusubscribe na kulike Bugene TV kwa habari nyingi za michezo. Tukianza na gazeti ya Mwanaspoti yenyewe na habari kubwa inasema dili la Luis liko hivi, tajiri amwibukia Msumbiji, Mgunda kuna mtu ataumia. Dili la Luis liko hivi, tajiri amwibukia Msumbiji, Mgunda kuna mtu ataumia. Ni habari kubwa kabisa katika gazeti hili la Mwanaspoti asubuhi hii ya leo. Diarra ana kazi ngumu Yanga. Diarra ana kazi ngumu Yanga ni habari nyingine katika gazeti hili la Mwanaspoti. Ripoti maalum kituko cha mipira mitatu, Mwanaspoti la gundua mazito viwanjani. Ripoti maalum kituko cha mipira mitatu, Mwanaspoti la gundua mazito viwanjani. Hii ni gazeti la Mwanaspoti likiwa na habari hiyo pia katika ukurasa wake huu. Ripoti maalum kituko cha mipira mitatu, Mwanaspoti la gundua mazito viwanjani. Jisomee gazeti hili uweze kupata habari hiyo. We unampa nani? Hiyo ni kombe la dunia leo kati ya England na Ufaransa leo England Ufaransa leo Jumapili saa 4 kamili usiku uwanja wa Al Bayt. We unampa nani? Hilo ni swali katika gazeti hili la Mwanaspoti likiwa linaonyesha timu hapo ya England pamoja na Ufaransa ambapo mechi hiyo itachezwa leo Jumamosi saa 4 kamili usiku. Jipatie gazeti hili la Mwanaspoti uweze kupata habari hiyo kwa undani. Gazeti jingine ni gazeti la Mwanahabari Michezo lenyewe likiwa na habari kubwa kabisa inayosema Mzimu wa Fei Toto waendelea kuwanyima raha Azam. Mzimu wa Fei Toto waendelea kuwanyima raha Azam. Mzimu wa Fei Toto wazidi kuwanyima raha Azam. Hiyo ni habari kubwa katika gazeti hili la Mwanahabari Michezo lenyewe lilikuwa na habari inasema Mzimu wa Fei Toto waendelea kuwanyima raha Azam. Hiyo ni habari katika gazeti hili la Mwanahabari Michezo. Azam FC yamshindilia Malimao goli 9-0 Chamanzi. Azam FC yamshindilia Malimao goli 9-0 Chamanzi. Ni habari katika gazeti hili la Mwanahabari Michezo. Matumaini ya Brazil kutoa ubingwa yapotezwa na Croatia. Matumaini ya Brazil kutoa ubingwa yapotezwa na Croatia ni habari nyingine katika gazeti hili la Mwanahabari Michezo. Jipatie gazeti hili la Mwanahabari Michezo uweze kusoma habari kubwa kabisa. Mzimu wa Fei Toto waendelea kuwanyima raha Azam siku hii ya leo ya Jumamosi. Jipatie nakala ya gazeti hilo. Kwa upande wake wa Machinga Sports wenyewe na habari kubwa kabisa inayosema utata katika udhamini basi la Simba la shikiliwa. Utata katika udhamini basi la Simba la shikiliwa ni habari kubwa katika gazeti hili la Wamachinga Sports. Azam FC yatamba kuvunja kibubu kumnasa Fei Toto. Azam FC yatamba kuvunja kibubu kumnasa Fei Toto ni habari nyingine katika gazeti la Wamachinga Sports asubuhi ya leo. Azam FC yatamba kuvunja kibubu kumnasa Fei Toto. Azam FC yatamba kuvunja kibubu kumnasa Fei Toto ni habari kubwa katika gazeti hili la Wamachinga Sport asubuhi hii ya leo. Brazil yaondolewa mashindano ya kombe la dunia na Croatia ni habari nyingine katika gazeti la Wamachinga Sport. Brazil yaondolewa na mashindano ya kombe la dunia na Croatia ni habari nyingine katika gazeti hili la Wamachinga Sport. Jamvi la Sport lenyewe asubuhi ya leo lina habari inayosema Brazil out kombe la dunia. Brazil out kombe la dunia yatolewa kwa mikwaju ya penati 4-2. Brazil out kombe la dunia yatolewa kwa mikwaju ya penati 4-2. Ronaldo azua jambo asisitiza kuna muunganiko. Ronaldo azua jambo asisitiza kuna muunganiko. Hilo ni gazeti la Jamvi la Habari Sport asubuhi hii ya leo. Katika Jamvi la Habari Sport pia kuna habari inayosema Azam FC kutupa kete yao dhidi ya Malimao. Azam FC kutupa kete yao dhidi ya Malimao. Hiyo ni habari nyingine katika gazeti hili la Jamvi la Habari Sport asubuhi hii ya leo. Sababu wana hip hop kuachana na ngumu nyeusi. Soma ukurasa wa 23 wa gazeti hili uweze kupata habari hiyo. Katika Jamvi la Habari Sport leo habari kubwa, Brazil out kombe la dunia yatolewa kwa mikwaju ya penalti goli 4-2 na Croatia. Hilo ni habari, ni gazeti la habari Jamvi la Habari asubuhi hii Ya leo. Habari Leo kwa upande wake lenyewe lina habari kubwa kabisa inayosema Simba ya anza mbio FA. Simba ya anza mbio FA. Simba ya anza mbio FA. Brazili ya kwama tena. Hilo ni gazeti Habari Leo lilikuwa na habari hiyo, Brazili ya kwama tena. City mbuni mambo safi. City mbuni mambo safi. Ni Habari Leo michezo ilikuwa na habari hiyo. Edina akubali yaishe. Edina akubali yaishe. Ni Habari Leo michezo likiwa na habari kubwa kabisa hiyo, Edina akubali yaishe. Kwa upande wake michezo Nipashe asubuhi ya leo na habari kubwa inayosema Simba yakamilisha hesabu kwa Igo. Simba yakamilisha hesabu kwa Igo. Mgunda asema hakuna mechi rahisi sasa wanapocheza dhidi ya Simba yakamilisha hesabu kwa Igo. Mgunda asema hakuna mechi rahisi hasa wanapocheza dhidi ya dash dash. Hiyo ni habari katika gazeti la michezo Nipashe asubuhi hii ya leo. Yanga ya mtamani Bruno wa Singida ni habari nyingine katika gazeti la michezo Nipashe asubuhi hii ya leo. Jipatie nakala ya gazeti hilo la michezo Nipashe uweze kupata habari hizo kwa undani zaidi. Zanzibar Leo michezo lenyewe lina habari kubwa kabisa unasema Diamond kunogesha mapokezi Dr. Mwinyi. Diamond kunogesha mapokezi Dr. Mwinyi Jumamosi hii Desemba 10. Diamond kunogesha mapokezi ya Dr. Mwinyi. Jipatie gazeti la Zanzibar Leo michezo likiwa na habari hiyo kubwa Jumamosi ya leo Desemba 10. Diamond kunogesha mapokezi ya Dr. Mwinyi. Wahamiaji FC kusajili wanne dirisha dogo. Wahamiaji FC kusajili wanne dirisha dogo. Ni habari nyingine katika gazeti la Zanzibar Leo michezo. Mwembe Makumbi yaloesha Gulioni FC FDL. Mwembe Makumbi yailoesha Gulioni FC FDL. Ni habari nyingine katika gazeti la Zanzibar Leo michezo. JKT yapata ushindi mwembamba ligi ya mikono. JKT yapata ushindi mwembamba ligi ya mikono. Hii ni habari nyingine katika gazeti hili la Zanzibar Leo michezo. Milan yaanza mbio kununua Grealish. Milan yaanza mbio kununua Grealish. Ni habari nyingine katika Zanzibar Leo michezo asubuhi hii ya leo. Haya ni magazeti tuliofanikiwa kukusanyia asubuhi ya leo. Mwana Bugene TV, usisahau kusubscribe na kulike channel yetu ya Bugene TV kwa habari nyingi za michezo kila wakati, kila saa zinapojiri. Tukutakie asubuhi njema.